Iko hivi watu wa Mungu, ili Mungu akuponye ni lazima uumwe. Ili Mungu akupe shibe ni lazima uwe na njaa. Ili Mungu akupe viatu ni lazima utembee peku. Ili Mungu akupe kibali ni lazima ukataliwe. Ili Mungu akupatie wateja wengi kwenye biashara yako ni lazima upite kipindi cha kukosa wateja. Ili Mungu akupatie pesa nyingi kweli kweli ni lazima upite kwenye ule upapatu, nini unaitwa? Ukata. Ili Mungu akupatie utukufu ni lazima upite kwenye aibu. Yaani hiyo ni principle ya Mungu. Inawezekana kuna watu kabisa wamezaliwa na kibali. Sasa hawa watu ukishakuta amezaliwa na kibali na vitu vyote hivi, hajapitishwa kwenye mafundisho. Hao watu inatakiwa wajilinde kweli kweli, kwa sababu shetani akipata tu mpenyo akawaondoa kwenye kibali na kuwaleta kwenye kukataliwa, wengi waga hawawezi kustahimili, wengi waga wanajiua, wengi huwa wanapotea mazima, hawarudi tena. Kwa hiyo Mungu huwa anatuandaa, tunapita kwenye mapito makubwa ili aje kutupatia kile kitu kikubwa ambacho tunakitaka, ili tuje kuwa ushuhuda kwa watu. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwenye kila pito unalolipitia, Mungu yupo, anakuona na anasikia, anakuandaa ili jawabu lake litokee. Yaani unawezekana unapita kwenye moto, yaani unapita pekupeku juu ya moto. Wewe jua tu kabisa kwamba kuna ushuhuda anakuandalia. Hakunaga ushuhuda bila kupita hilo jambo. Hakunaga kushuhudia bila kupitishwa. Lazima uandaliwe. Mungu anakuandaa. Ili dhahabu safi ije kung'aa, ni lazima ipite kwenye moto. Kwa hiyo wewe kama unajua kabisa sasa hivi tunapita kwenye kipindi kigumu, hauna hata hela ya kula, kigumu kweli kweli. Ukigeuka huku madeni, ukigeuka huku kodi, ukigeuka huku, yani kila kitu unaona kinapotea, giza. Jua Mungu anakuandaa kwa ajili ya ushuhuda. Pito kubwa, ushuhuda mkubwa. Unapita kwenye moto, ujue utukufu wako utakuwa wa moto. Kazana, ushuhuda ni lazima. Mungu anakuandaa. Wanasema andalio ni la moyo, jawabu linatoka kwa Mungu. Paulo alisema anajua kushiba, anajua kuona njaa, anajua kukataliwa, anajua kukubaliwa. Lazima upite ili hata ukija kumuona mtu baadaye mwenye shida, unajua kabisa huyu anahitaji msaada. Kazi ni kwako.